Afisa mdhamini ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora kisiwani Pemba, Halima Hamisi Ali amesema kuna haja ya jamii kupewa msaada wa kisheria ili kujua wajibu wa kujua namna ya kudai haki zao kwa mujibu wa taratibu na sheria. Salim Hamadi kutoka Pemba anaripoti.
Afisa mdhamini ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na watendaji mbalimbali wa taasisi za umma katika hafla ya kufungua mkutano wa mapitio ya rasimu ya msaada wa kisheria vizuizini na rasimu ya mwongozo wa uanzishwaji wa vituo vya msaada wa kisheria katika vyuo vikuu uliofanyika Gombani Pemba.
Kuna watu wakishakutiwa hatiani huwa kama wamekata tamaa, hawajui wafanye nini. Na mtu kama bado hukumu haijatoka, bado ana haki zote hizi za kujua yeye ni nani na anapaswa aende wapi na anapaswa asikilizwe, lakini anapaswa aanzie wapi na kitu gani kinamwajibikia, kitu gani hakimwajibikia. Kwa hiyo kama serikali ambayo inaendelea katika kuweka mikakati ya usawa na kuhakikisha kwamba haki zinafika kwa kila mmoja kwa nafasi yake, idara ya msaada wa kisheria ikaona ipo haja ya kuleta haya ili na wale kule wafikwe. Haya yatafungua mambo mengi sana.
Akiwasilisha mada, mkuu wa idara ya sheria kutoka Chuo cha Mafunzo Zanzibar SSP Seif Maabadi ameeleza umuhimu wa haki na wajibu wa mtoa huduma katika maeneo husika.
Kama mamlaka tuna haki gani, lakini wale watoa huduma pia nao wana haki gani na wajibu gani? Maana yake kizuizi kina taratibu zake. Kuwepo mazingira ya upatikanaji wa huduma hii kusiweze kuharibu utaratibu wa ndani wa uendeshaji wa shughuli za kila siku za mamlaka husika. Ndio maana tukasema lazima eneo la haki na wajibu lionekane ili kila mtu kuweza kujua mipaka yake. Kwa hiyo mamlaka iweze kujua mipaka yake, lakini mtoa huduma aweze kujua mamlaka yake, lakini pia huduma naye pia iweze kujua kwamba mimi mwisho wangu kufika ni hapa. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo tumesema ni muhimu, lakini jingine pia kujenga uelewa juu ya upatikanaji wa msaada wa kisheria kwa watu walioko vizuizini.
Baadhi ya washiriki katika mafunzo hayo wameshauri kuingizwa swala la ulinzi shirikishi katika rasimu hiyo, kwani kumekuwa na uvunjwaji wa sheria kwa polisi jamii.
Hapa na polisi jamii tuwazingatie, kwa sababu hawa wakati mwingine wanafanya vitendo ambavyo si vya haki kwa watuhumiwa, wanakamata, lakini pengine hata taratibu za kukamata hawanazo, wanaweka watu ndani, wakati mwingine wanawapiga watu. Sasa naomba pia mwongozo uzingatie hawa polisi jamii.
Yaani kwa vile mahakama iko nadhani iko chini ya wizara hii ya katiba na sheria, nadhani muipe nani kidogo, kwa sababu kama wana ignore, kwa sababu anachukua muda mrefu. Mtu kama kafungwa kifungo cha miaka 2 anafikia kutoka, proceeding haipati. Kwa hiyo zile haki inakuwa ni kazi bure.
Katika mkutano huo mada mbalimbali ziliwasilishwa ikiwemo mwongozo wa msaada wa kisheria vizuizini na mwongozo wa uanzishwaji wa vituo vya msaada wa kisheria katika vyuo vikuu na vituo vya mafunzo ya kisheria. Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, Salum Hamad, Island TV.
Karibu kwenye YouTube channel yetu, bonyeza kitufe cha like, andika maoni yako hapa. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Subscribe sasa.